Secrets of Heaven. Read understand.
Dunia ya leo kila mtu ni mshauri. Ikwe ku TikTok, nina habari fulani. Sasa unaangalia nifuate vya nani? Utakufa. Wewe hauyaolewa wewe, juu ya zambi zako ziko mingi sana. Mungu anasema utubu. Na wewe peke unayua pembeni yako uko voisine mwalunga juzi na unamuyua. Njoo unatubu mpaka unatubululia unamaliza kila kitu. Maisha iko pale pale. Unatakiwa kuwa mtu wa position kwa maisha. Unatakiwa kuwa mtu wa focus maisha. Unajua kila mtu yuko na droit ya kukuwa na opinion yake juu yangu, mais aussi na mie niko na principe zangu juu yangu. Itakusaidia. Ya pili itafanya ufike mbali. Jikaze kunyamazisha kila mfumo unao. Alafu matokeo ya miradi itasumulia. Eh? Amusikie. Unatakiwa kuficha kila mfumo. Alafu matokeo ya miradi yenyewe itasumulia, kwa sababu takwimu za watu waliofanikiwa, takwimu za watu waliofanikiwa katika hatima yao
Secrets of Heaven. Read understand.
pale. Sasa Mungu akawaambia, huku nje sipo nafasi ya wenye dhambi, wataombewa msamaha, wanatakaswa, wanaenda. Lakini mule mulie saint pale kutakuwa sept chandeliers, vinara saba vya dhahabu viwake, ili ioneshe kwamba nuru inakaa katika Israeli. Lakini mule mulie très saint akamwambia msiweke nuru, niwekeeni tu sanduku ya agano, alafu muweke ile kitu mnaita pazia. Pazia ni rideau, isepare ile maparti zote, kisha ile pazia mule mpaache sanduku ya agano na muache giza. Wakamaliza kujenga, wanaacha vizuri giza. Wanapotoka, Mungu akawaambia utaratibu ni huu, watu wote wanaweza fika pale kuparvi, wote wanaruhusiwa, lakini lieu saint haiko watu wote watafika, ni makuhani ndio watafika. Lakini lieu très saint haiko makuhani ndio watafika. Mwenye atafika pale ni souverain sacrificateur, na huyu afike mara moya mumwaka, na juu afike yako conditions zinaanza. Avale magrenade mumigulu, zile grenade haiko bombe, ni matunda. Ma village muko matunda na waka na kengele. Avale magrenade mumiguu, ili akiingia pale anafika mulie saint, atoshe kanzu yake yote, abakie na ya ndani. Amone kama inakuwa sasa vitu mabolozi hivi. Na zile zao walikuwa wanavala haiko za hisi, ni lwesume. Mekule asiingie na kanzu, kule aingie vile. Kisha akishafika pale akiwa hayupo safi, mimi sikumchagua, mtasikia zile kengele azilie tena, ataanguka na atakufa. Lakini kama mimi nimemchagua, ataingia na atatoka. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye alikuwa anafurahia kwenda pale. Mwenye aliingia wa kwanza mulie très saint sana, ingia nakutana muko nuru, Ile nuru haina taa, ile nuru haiko mwangaza ya sept chandelier, mais nuru iko na Biblia inasema hii nuru ilikuwa ni utukufu wa Shekaina, maana ni nuru yenye haiwezi zimika. Kwa hiyo kila aliyeingia mule hamkukuwa kiti ya kukaa, ilibidi asimame mwanzo mpaka mwisho, kisha atoke. Hakuna kukaa. Lakini msanduku ya agano njo Mungu mzima alikuwa anakaa. Sasa ni vigumu sana Mungu akae na mwanadamu naye akae. Kwa hiyo mwanadamu atafanya saa 5, yeye atakuwa wima na iko anasema sema vyake, na baada ya kumaliza anatoka, kisha anavaa, anajiendea. Nani angeweza kile kitu? Ndio ukiangalia Biblia vizuri sana katika mapana ya ufunuo utaelewa souverain sacrificateur haiko Aaron, souverain sacrificateur haiko Moïse, lakini kuhani mkubwa ni Yesu. Paske yeye iko na uwezo wa kuambia unasamehewa dhambi zako. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. Eske mnakumbuka vizuri wakati walitamuua na angali muberson? Banataka muua na angali mtoto. Yesu alikimbia pourquoi? Parce que alijuaka siwezi kufa kifo yenye mimi nalala. Ndakufa kifo yenye niko debout, sawa vile position ya sacrificateur ndani ya mahali patakatifu. Ndio maana mbele aende msalaba ilibidi bavule manguo yote wamwachie nguo ya ndani. Hakuna mtu kona amen zaidi ya pale. Wao walifikiri wako na mvua manguo, kumbe wako natimiza kanuni ya kwenda patakatifu pa patakatifu. Ndio maana kifo ya Yesu Golgotha hakulala, hakuikala, bali musimamisha vizuri, kwa sababu Musa alisimamisha nyoka ya shaba jangwani ili kila atakayeiona apate uzima ndani yake. Siku hizi aseme hatuna ujasiri ya kwenda kumazabau juu tunajaa neema kushinda wengine au juu tunajaa utakaso. No, maandiko nasema ni kwa njia ya damu ya Yesu. Waebrania sura 10 mstari wa 19 nasema tuna ujasiri wa kwenda madhabahuni, manake kuna damu imeshamwangika pale ambayo inatupatia ujasiri wa kwenda. Hakuna mtu kuna amen zaidi mwenzake. Vile damu ya Yesu imwangika pale, tunaweza enda kwa sababu imetuosha usiku na mchana. Sino kama watu walikufaka zamani. Meuangalia sasa kwenye somo yetu iko ambao ni mapana makubwa sana. Nyama zote haziruhusiwe kwenda patakatifu pa patakatifu. Nyama zote haziruhusiwe, hata kondoo. Nyama zinaweza ishia wapi? Parvis, inchi. Alafu Biblia muko nyama walio najisi. Mnajua najisi? Kuko tofauti ya najisi na chafu. Il y a des animaux impurs. Impur haionyeshi kwamba kile kitu kiko kichafu. No. Kinaweza kuwa kinatakata. Mais kwa Mungu anasema kiko impur. Impur sijui najisi mnaweza elewa mterme gani. Najisi ni kenye Mungu anakataa. Kizila. Na mnyama ziko najisi, mnajua imbwa iko, nguruwe iko najisi, kuko mandege ziko najisi, me nyoka haiko najisi na nyoka haiko safi. Ndio maana leo nilitaka niwe na watu wazima. Nyoka iko zaidi ya najisi. Najisi ni kitu kinakataliwa. Manake kike kinakataliwa kinaweza tena kubaliwa. Lakini najisi, nyoka haikataliwe, iko na shida na Mungu. Ni kitu iko zaidi ya Ndio maana kwenye Biblia shetani wanamlinganisha na nini? Na nyoka, kwa sababu ni kitu kenye kinakataliwa. Sasa mniangalie, haikuwezekana sana kwa kondoo kuingia pale, haikuwezekana sana kwa manyama kuingia pale. Kwenye kondoo haiwezi ingia, manake nyoka hawezi ingia, nyoka hawezi ingia. Na mbali kwa Israeli, mbali kwa Israeli ni pale mahali patakatifu papatakatifu. Njo maana ya 3 jours de marche. Wanapofika pale 3 jours de marche pale ndipo wanasema tunafika mbali. Premier jour pale nje jua njo inawapiga, inawakausha, inawateketeza, jua inawasumbua. Lakini wakienda mu deuxième jour kunakuwa mafuta, na hii mafuta yenye iko mu deuxième jour haina maana bashipakae mafuta, yo peke inawaangarisha. Safari ya premier jour ndio safari yenye hata upagale mafuta haikamataki. Uko mbia Mungu mekila kitu inakataa. Jua njoo yenye iko na kumaliza inakutesa. Unapitia vita ya kila aina. Na ukienda mu deuxième jour hata upagale mafuta unakuwa na karangi kenye kiko chako, hata kama hauna pesa dunia haitikake. Uko mu deuxième jour. Mais tukiingia mu troisième jour déjà tunakuwa mu tout est accompli. Hapa tunarudia kwenye Adamu alikuwaka na utukufu ya Mungu, manake tunaanza ishi na Mungu. Njo kunaitwa gloire de Shekinah. Sa, mkanisa humu kuna watu wako mu premier jour, kuna wengine wako mu deuxième jour, kuna wengine wanaenda mu troisième jour, na kuna wengine hata marche ya bayaanza. Sasa kama marche ya bayaanza, manake mwenye alishakuwa mle mparvi hawezi zoea huyu mwenye safari hayaanza. Tendance yake ni kumrudisha wapi? Niulize voisin huko mu quantième jour. Ndio maana hata anaomba Yona hawezi toka mtumbu ya samaki na troisième jour ayenea. Troisième jour ikienea Yona atatoka. Mwaibi ya Mungu, acha kushika watu mihali. Hata uko na bandugu biko na makuta, kama Mungu hayaitika kukupatia, batakupatia. Mparvi ni fasi ya sacrifice. Mulie saint ni fasi kwenye Saint-Esprit anaanza jaza maisha yako. Kuko wakati utakuwa unatembea munjia mpaka unasikia useme tu kwa lugha, butamu ya kiroho inafika. Ukishaingia mulie très saint mule ndani pa hey. Bia nje vyote havikwambiake kitu. Pourquoi unasikiaka anasema modérateur, tuanze maombi. Ambao wanapanda moto wako shuke Baba, Mungu nionekane. Mwingine kwa telefone. Modérateur anatomboka. Nyi makosada, mimi nawaambia no. Kwenye huyu aishafika niveau ya huyu na ya huyu mulozi haiko sawa. Bengine banaoneshaka impolitesse en présence ya Mungu, haiko orgueil, ni semence ya kujua tu kama huyu iko pale. Saa ya louange, bengine biko mudanse, mais uko mtu mwenyewe mikono iko tu. Haiko kusema ni shefu au ni patron, mais kwenye iko hakumpermettre à célébrer. Mwingine utamwambia funga macho tuombe. No. Yeye anaingia presence ya Mungu, anajua nakuya Mungu asaidie maisha yangu. Mais wengine hao anafahamu macho hivi. Mpresence ya Mungu meiko na contrôler super ya pirate. Mai ya Rwanda. Njo kwenye iko. Sa hakuna hata nyama moya yenye ilifikaka mulie très saint. Hakuna. Yote ilibakia kule.
Lakini sasa alipokufa Musa, wakakamata fimbo ya Musa. Biblia yangu inasema bakaikamata bakaipeleka msanduku ya agano. Sasa c'est fort. Kufika msanduku ya agano, paf, bakafunika sanduku ya agano. Eske mnakumbuka vizuri? Kilifungulaka bahari ya Shamu ni fimbo ya nani? Na mbele bavuke Yordani. Wewe unafikiri haiko tena fimbo ya Musa? Musa alikuwa haiko. Lakini mbele wavuke Yordani, Joshua akawaambia nini? Mkamate sanduku ya agano mwenyangule wapi? Sasa fimbo iko wapi? Kwa tafsiri nyingine, Musa ni image ya sanduku ya agano. Alibeba Mungu. Na vile alishakufa akaenda, mkamate tena hii sanduku ya agano, mtie ile fimbo tena pale juu. Ikisha kuwa juu, Mungu hataitika azame, Yordani itapasuka yenyewe na Israeli itapita. Mena tukipanda kidogo mu revelation tunajua ndani ya hii fimbo ya Musa mlikuwa mnatoka nyoka. Mena nyoka ikijipresente mbele ya sacrificateur, mnipeleke kule ku lieu très saint, bataipeleka, bataua. Me nyoka ikijifichika mfimbo inaweza indaishi kwenye manyama ingine haiyafikaka na naikala pale. Eske mnajua kama na kondoo haikufika manyama, lakini nyoka ikafanya nini? Pourquoi ilifika? Parce que nyoka ilijua kufanya nini? Kujificha. Na njo nature ya serpent. Na ukirudia mu revelation, Mungu anafukuza Adam toka, Eva toka, menyoka Mungu haikufukuzaka, ilibakia mu jardin.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mniambie kwenye Mungu anafukuza nyoka. Kinafanya nyoka anaenda ingia mulie très saint ni kufichama kwa mtu mwenye iko na kibali. Parce que nyoka haina kibali, mefimbo njo yenye iko na kibali, njo yenye ilifungula bahari ya Shamu. Na nyoka ikifichama ndani yake, nayo inaingia kwenye fimbo, inaweza ingia. Jambo la kwanza, ukitaka kufika mbali, weka mkichwa ya kwanza ambayo itakusaidia sana na usisahau wake. Jikaze, usifatane na kila kitu. Fatana na focus yako. Mimi nakupa ushauri, ukifatana na kila kitu utakufa mbele ya miaka. Usikomante kukila kila mwenye alifatana na kila kitu hakuzeeka hata Yesu. Yesu ateko na ubiri tu, ateko na ubiri tu. Akiona tu mtu mweko na maorange yake anasema kama una mbili upane moja. Bakimwambia tu Herode anasema utoke hapa, anasema mwende mwambie ule mbweha. Niko nafanya kazi leo na kesho na mimi najiendea. Afeke ile kinywa. Mimi nabaambia hangize kaka. Kufa ya Yesu ni plan ya Mungu, me umri aje ya kukufa nayo habakuisemaka. Mwa hii dunia tuko nayo, ukitaka ufike mbali, nakupa ushauri, usifatanake na kila geste. Umu mtu mnaweza kuwa mkanisa huko na mtu anakuangalia anafanya hivi. Tena anakuangalia pia anafanya. Sasa wewe wa watu juu na wewe ni wa bisirani, naona mwangalie. Naona fanya. Sasa mnakia toka nje, kumbe kinywa yake ndio inakuwa. Wewe unawaza alikuwa anafanya vile, kumbe njoo yeye. Alifanya hivi yae, alisema hivi juu ya nini? Alinizara. Angalia, watu habiko obligé wa kuheshimie wote. Na watu habiko obligé wa kupende wote. Mais aussi hata ba kunéglige, kuna watu wako obligé ba kurespecter we. Kwa hiyo hauna besoin ya kujua kama huyu ananambia nini, anawazaka nini. Angalia, achana kila mwenye hayue valere yako. Usifate fate vyote.
Que ça soit dans un foyer ou dans une église, dans une relation, mukila ke utafanya, hata mupolitique, ukifata vyote unakufa. Ile ni siri ya ngapi? Ukitafika mbali kuanzia sai, jidétache na kila kitu kenye kinaweza kuima raha, jitengenezee kama mazingira karaha. Jifunze kujitengenezea yako. Unaona hauna piscine, weka mai mbase mwako, lala mwayo, jiumbie roho ya piscine. Kuko tu benye batakupingaka, kuko tu benye abatakuitika, kuko tu mwenye shetani alitiaka mu maisha yako juu ya kukuharibishia ushuhuda. Haiwe information yako ya mzuri, ana yatu ya mbaya. Ile ni kitu cha kwanza. Geukia mwenzako mwambie usifuatane na kila kitu. Kwanza mwa hii Desembre tuko ndani. Wewe sina nguo, wewe sina makuta, hii mwaka naisha na siaolewa, hii mwaka inaisha na siajenga, kichwa yako haiko sawa. Mu Desembre mna manunguniko, shukuru kwanza. Na kufika tu mwa hii Desembre nao ni neema ya Bwana. Kuko mwenye aliolewa na alikufa hapa hapa nyuma hapa. Mena we Desembre nafika, shukuru tu Bwana, useme Baba asante. Mena si tu veux, kama unapenda wende mbali sana leo, fatana bibi na kuona. Kenya kikuone. Niko naeleweka vizuri. Bale wawili wananichukiaka. Walikuwa naongea nini? Utakosa amani bure. Baendeleshe walikuwa wanaongea. Na wewe endelea na maombi. Avenir. Huyu fiancé alikatala juu ya nini? Acha vile. Kula nyama nguruwe. Acha vile. Hakuna kitu iko na maana sa afya yako. Acha vile. Pia na niwazi yake hai. Mimi nawaambia Mungu tu akisema sai atufunulie muroho. Vile watu wanawazianaka mwa hii kanisa. Ibada haitaishi. Hii viti itageuka silaha. Sasa hatuna besoin ya kujua huyu anawaza nini, huyu ananisemaka nini. Achana na utafika kwenye mwingine angefikaka. Mshafika Rwanda. Kama unaishi Rwanda, mtu wa Rwanda wote iko na education ya kujua wasemake kiongozi. Oncle pale ngambo hataki umtape wala umseme mbaya. Hataki. No, batu wanajua tu kama tumheshimie. Hakuna demokrasia yenu kuchapa president wenu ashanenepa kule bila yabiko. Na mtu wa mwisho anajua vizuri kama ukitaka hama mwinchi ya ahadi uzoee ukaka. Na wanaishi vile, ndio maana peuple iko na utaratibu moya yenye hawezi elewa. Nilikuwa Tanzania, siaona taifa yenye watu ni wakarimu, wakarimu kama wa Tanzania. Pasteur mbele ya Bakristo yake anasema mie nilikuwa na bahubiri hapa, nilikuwa na badanganyaka. Mesa nilisiaka huyu mchungaji huyu. Ndio siku na mimi nilianza sasa kujua Mungu mzuri. Kongolea haitikaki. Kongolea haizi kuwa na roho. Hata Kongolea na kuiga anasemaka akuyue. Unaona nchi za wenzetu shie bali shaka endelea muniveau yenye hawezi elewa. Umwa ana prêcher ma révélation, anasema terme ya français, libérer Benjamin tu verras Joseph. Sasa na prêcher ba pastor anamfuata anasema unatuua na mafunuo sawa. Lakini utuambie ma révélation unaitoshaka wapi? Anaambia tusiende mbali. Anafungula telefoni, mwingie mu YouTube. Anasema mimi sijue Mungu mwingine, huyu Mkongo huyu njoo Mungu wangu huyu. Huyu akisema Mungu anampitiaka ndani. Pastor yake ananiita ananiambia alisema hivi na Kongola atakwambia vipi? Kongola aliiga anasema oh merci Saint Esprit. Usiku yote sikulala niko nawaza hii neno. Aliiga. Ndio maana nchi yetu iko gisi iko. Est-ce que tuko tunafuatana vizuri? Siri ya pili, ukitaka ufike mbali, achana ya kwanza. Nasema ya kwanza usifuatane na kila.
Hii vitu ya kusema kwa WhatsApp ufuatane, oh, ukipenda ugonde, uanze fanya hivi, kunya mai mara tatu. Acha vile, kula yako mzuri. Dunia ya leo inathibitisha kwamba, munisamehe, unatakiwa kunyamazisha projet zako, lakini accomplissement ya kila projet itaongeaka. Parce que recherche ya watu waliofanikiwa walinyamazaka, mais après kunyamaza siku walifanikiwa, mafanikio inaimba kuliko mipango. Unapoandaa ndoa, nyamaza, bataoneaka hapa. Unapanga safari, nyamaza. Kuko tu mtu makiona stati yako roho inamlumaka. Alivala hivi juu ya nini? Mbona anatajionesha sasa? Aya anapiblie gari bamuyue. Ukiona mtu yuko unajivuna hapa kwa madhabahu, mimi sijue niko hivi, ujue bado maskini. Mie unaishi na mie miaka, ushaona mimi napublie photo ya gari mimi nasegamia. Mimi utuma kuza dayachu. Ko pasteur Maluza RAV4 akaipiblia kwa katika kwa Facebook akasema na bado. Sasa RAV4 ni gari gani? Hautaonaka gari ya bei kali wanaandika hako. Iwe Jeep iwe Prado, hautaonaka wanaandika huko nyuma. Mewende mkibabi. Utabaki na labda. Nilijua mtasema Bwana ni mchungaji wangu. Jikaze sana kunyamazisha vyako, bikifanikiwa bitasema. Fanya hivi. Sema bitasema. Mbona ufia kwake na fiancé? Mbona hatuyamuonaka? Kaa kimya. Mariage yo peke itasema. Kila nyumba ya bei yenye inajengewa inafunikiwaka. Ya ambayo inafunikiwaka. Jambo la kufuata, ukiona hauna kibali, jiunge na fimbo yenye iko na kibali. Sieleweke hapo. Mwambie ndugu yako, ukiona hauna kibali, jiunge na nini? Alafu nikiongea na watu wa mafunuo, adui ya nyoka ni nini? Sijui adui ya nyoka. Mefimbo inajiunga na nini? Nyoka inajiunga na pourquoi? Unaweza kuwa haupendee mtu juu kuna roho mbaya, me kama yeye kuna kibali mbanane tu. Unaweza fika kwenye haungi fikaka. Na unaingia mbali sana. Sawa, nakamata fimbo ya Musa, wanaipiga kulijua pa! Na nyoka iko ndani. Unafikiri nyoka ilisikia bien? Inapata megisi ya kutoka hakuna. Nakwambia hautafikaka mbali na una roho ya uvumilivu. Hivi ya Mungu hivi. Mimi nabachekaga tu. Hivi ya Mungu ni vya nguvu kushinda hata kazi ya wazalendo. Hivi tunatumikia patron mwenye atuonake meiko. Hatuna dati ya kulipiwa maana lipaka. Na akitaka hata kulipa na utafaa kitu. Na anaweza kuia tate yako shagazi yako na mnamshukuru. Na nyinyi peke mnasema kazi ya Mungu haina, na anasema asante sana. Hivi ya Mungu yeye peke anakuangalia anasema aka ngwani kanyoroshe kwanza, ngwani katafutie kiwerewere mwaka tukana. Hivi. Unatoa macha kumi zako mpaka unafika mnifia kutoa vya kumi. Mimi nafika nifo mweko na deni yako wa kulipa. Unakiasa Mungu huko wala haukisho naleta nakwambia mwanangu mimi nakuyua. Unasabia dolari mundoto unalamuka asubuhi kumbe ilikuwa ni madrape ndio unagusagusa mundoto. Me na nakia kwambia mshukuru kwa kila. Ukiingia mwa hivi vya Mungu, roho yako lazima hii. Na fimbo ya kibali ni Yesu.
Tukibanana naye tunaweza fika kwenye mtu hatafika. Sasa mtumishi unayenifuata, unapotaka kukomaa kiroho, uangalie avantage yenye uko nao mkitu kuliko venye unaweza sikia, na itakusaidia kwenda mbele. Kuna vitu mina na meza kusema, nitavisema wakati wengine watakomaa katikati yenu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.